Tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA kazi na
Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania, na leo bado niko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, kitongoji cha Bacho, kijiji cha Haisam. Nimepewa stori mbili za kusikitisha kidogo hapa. Naambiwa miaka ya nyuma alipotokea mtu amefariki kijiji cha Haisam, kitongoji cha Bacho, ililazimu wananchi wajipange katika daraja hili waweze kumvusha marehemu. Au alipotokea mtoto mchanga amezaliwa, ili kumpokea kutoka upande mmoja kwenda mwingine, ililazimu wamama wajipange waweze kumpokea kutokana na maji mengi yaliyopita hapa, na hili lilikuwa ndio lilikuwa daraja linalotegemewa miaka hiyo.
Mwanzoni kabla ya daraja hili alikujengwa, daraja letu lilikuwa la miti. Kila mwaka tulikuwa tunaweka miti, maji yanajaa, miti ile inaondoka. Wananchi kuanzia 2016, 2017, 18, 19 mpaka na 20, hali ya wananchi ilikuwa mbaya, mafuriko hapa yalikuwa yanajaa, kina mama wajawazito ukilinganisha daraja hii inatenganisha vijiji na huduma ya huku juu. Na shule ya msingi Bacho wananchi walikuwa waendi shuleni kwa sababu ya daraja hili, na imeshapoteza maisha ya wananchi hapa.
Kipindi tunapata wagonjwa, tunapata shida. Hata ukienda kwa mtu mwenye gari ukimwambia habari ya mgonjwa wa usiku anakuambia wapi, ukimshamwambia tu ni maeneo haya anakuambia sisi hatuji huko, gari letu litakufa kwa sababu ya daraja hamna. Na sasa hivi tangu tumejengiwa daraja, ina maana hapa sasa hivi hata ukipata mgonjwa ukienda kwa mwenye gari hata bei inakuwa nafuu. Na pili, sasa hivi hapa sasa hivi tunapata yani raha tunayopata juu ya hili daraja, sisi wenyewe tunaliona tumepata mkombozi.
Na niseme wananchi wa kijiji cha Haisam kwa ujumla katika kupata huduma ya shule katika shule ya msingi Bacho walikuwa wanateseka sana. Shule hii ni shule nzuri, shule bora, lakini ina idadi ndogo ya wanafunzi ambao wanahudhuria kwenye hii shule, watoto 200. Lakini ukilinganisha na ukongwe wa shule ilitakiwa na idadi kubwa ya watoto katika shule hii. Hii yote ilikuwa inasababishwa na adha ya daraja kama hili, ambapo sasa kwa msaada huu ambao serikali imetupa, imeisaidia hii shule, tunatarajia sasa wanafunzi wengi watapata huduma katika shule hii.
Mwanzoni mtu siku mvua zikinyesha tunashindwa kupita, hatufiki shuleni kwa wakati. Na sasa hivi tumepata daraja, tunawahi kwa wakati. Namshukuru Rais Samia Suluhu ametujengea daraja na sasa hivi tunaweza kupita.
Hili daraja limerahisisha shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii, kwa maana ya kuwarahisisha wananchi kuvuka kwenda upande wa pili ambako ndio kuna hospitali, lakini pia katika maeneo jirani upande wa pili wanalima sana viazi na wanasafirisha kuelekea Babati ambako ndo soko kuu lipo. Kwa hiyo kutokana na daraja hili shughuli za kiuchumi kwa upande wa wananchi wa Bacho limewasaidia sana kurahisisha usafirishaji wa mazao yao ambao itapelekea kukuza uchumi wao.
Mheshimiwa Rais alisema hapana, lazima atatue changamoto hii kwa kuwapa milioni 149 kuhakikisha kwamba changamoto hii inakwisha kabisa. Daraja unaloona pale ni daraja ambalo limejengwa la kisasa kabisa, ambalo sasa wananchi wa kitongoji cha Bacho, kijiji cha Haisam, changamoto zile zote zimekwisha. TARURA wanakufungulia barabara kufika mahali pasipofikika. Hii ni kauli mbiu ambayo inaonyeshwa kwa mfano kabisa hapa Bacho. Mama Samia anaendelea kupiga mwingi. Asanteni. Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania.
TARURA tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.